Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Natumai unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wameahirisha maandamano yao yaliyopangiwa kupinga mpango wa serikali ya Kenya Kwanza ya kuwaondoa ofisini makamishona wanne wa IEBC. Maandamano hayo yaliyokuwa yamepangiwa kuanza hapo kesho, kwa mujibu wa uongozi wa Azimio la Umoja, wamezingatia suala la wanafunzi wa darasa la 8 na gredi ya 6 kwa sasa wanaofanya mtihani wao, na hivyo hawangetaka kufuruga shughuli hiyo. Hayo yanajiri huku baadhi ya wanasiasa kutoka eneo la Luo Nyanza wakimkosoa kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwa kupanga maandamano wakati ambapo taifa linakumbwa na changamoto chungu nzima hususan za kiuchumi. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na suala hili, ambapo ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umeahirisha maandamano yao yaliyopangiwa kupinga mpango wa serikali ya Kenya Kwanza ya kuwaondoa ofisini makamishona wanne wa IEBC. Maandamano hayo ambayo yalikuwa yamepangiwa kuanza hapo kesho, kwa mujibu wa uongozi wa Azimio la Umoja, wamezingatia swala kuwa wanafunzi wa darasa la 8 na gredi ya 6 kwa sasa wanafanya mitihani yao na hivyo hawangetaka kufuruga shughuli hiyo. Hayo yanajiri huku baadhi ya wanasiasa kutoka eneo la Nyanza wakimkosoa vikali kiongozi wa Azimio la Umoja kwa kupanga njama ya kuandaa maandamano hayo. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na suala hili. Je, unafikiria kwamba ilikuwa ni wakati mwafaka kwa muungano wa Azimio la Umoja kuandaa maandamano wakati ambapo taifa linakumbana na hali ngumu ya kiuchumi? Na je, swala lako ni lipi ama maoni yako ni yapi kuhusiana na suala hili la makamishona wanne wa IEBC kuweza kubanduliwa afisini? Achilia comment kwako pale chini, na vile vile kama hujashare make sure una share, na vile vile kama hujasubscribe make sure una subscribe ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia ndani ya Bambika TV 254.